Naomba nianze kwa kuuliza swali. Je, wewe ni member wa channel hii? Wewe ni rafiki wa kudumu wa channel hii? Kama jibu ni ndio, I salute you, I respect, thank you very much. Kama bado, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapa pembeni, kile chekundu kitabadilika rangi, tayari umekuwa member, hakuna gharama yoyote. Lakini vile vile unaweza kubonyeza kile kikengele ili tuweze kukunotify, tuweze kukupa taarifa pale ambapo tumeupload somo lingine ambalo ni zuri na somo linaendana na vitu unavyovipenda. Na nikukaribishe katika channel hii ambayo inazungumza mambo matano ya transformation katika maisha yako, mambo ya malezi, mahusiano, ndoa, familia pamoja na maendeleo binafsi. Kama umepita pita kwenye YouTube huku, nimezungumza sana concepts mbili ambazo zinachanganya sana watu. Concept ya menopause kwa wanawake na concept ya andropause kwa wanaume. Nimezungumza concept hizi kwa kuhusiana na namna ambavyo zinaweza zikaleta changamoto za ndoa au fursa za ndoa. Nimezungumza pia namna ambavyo zinaweza zikaleta changamoto kwenye sex kwa mwanamke na mwanaume. Na nimezungumza pia topiki inayoonyesha namna gani unatambua, kwa dalili zipi utatambua kwamba sasa menopause imeanza au imekaribia. Na ninatamani ni connect somo hilo na somo la leo ambalo ni kwa namna gani utatambua kwamba andropause imekaribia, ambayo ni kwa wanaume. Na topic ya leo nimeipa jina, kwa dalili hizi ujue mambo yako ya kiume yanafifia. Mambo ya kiume ni mambo yote yanayofanywa na homoni za kiume. Sasa andropause ni ule muda ambao mwanaume anafika kwenye steji ambayo homoni, mwili unaanza kupunguza au kuacha kuproduce homoni za kiume. Homoni ya androgen na homoni ya testosterone zinaacha kuwa produce au zinakuwa produce kwa kiwango kidogo. Huu ni muda ambao tunasema kama rutuba au ule wanaume wako unaanza kuanza kushuka. Kama ni ndege basi ndio inaanza kutua. Sasa hii nafasi au hii nyakati inapokuja kwa wanaume, mambo kadhaa utayaona, na wataalamu wameonyesha kwamba hii ni kati ya umri wa miaka 50 mpaka 60. Wakati kwa mwanamke ni 45 55, 45 55. Kwa mwanaume, sisi wanaume ni 50 60. Kwa hiyo utakuja kuona kote ni kama range ya 10 years hivi, ingawa wanawake wanawahi zaidi, sisi tunachelewa kidogo kuanza, lakini tunachelewa kumaliza, wao kidogo wanawahi kumaliza. Sasa nimekwambia ni kipindi ambacho mwili una slow au una stop kuproduce homoni za kiume, androgen pamoja na testosterone. Sasa dalili zifuatazo utaziona, lakini kama nilivyosema kule kwenye wanawake kwenye menopause ni kwamba dalili hizi pamoja na kwamba ziko nyingi, sio kwamba zote zinatokea kwa watu wote au sio wote wanapata lazima moja itokee. Hapana, unaweza ukaziona 2, 3, 4, 5, 1, mwingine akaona tofauti na ya kwako, tunatofautiana, lakini hizi dalili zinaweza zikakutokea. Kwa hiyo ni vizuri uzifahamu, lakini pia muda wa kutokea unaweza ukatofautiana. Sio sheria kwamba itatokea ukiwa na 62, sio sheria kwamba itatokea ukiwa na 59, sio sheria kwamba itatokea ukiwa na 51 au 50. Mwingine anaweza akaanza kuziona 50, mwingine akaanza kuziona 47, mwingine akaanza kuziona 58. Unaona hapo hapo zitatokea. Ndio maana ni range period. Dalili ya kwanza, wasiwasi na hofu vitaongezeka kwenye maisha yako. Unaanza kuwa na hofu ya kustaafu, unaanza kuwa na hofu watoto sio watakuwaje, unaanza kuwa na hofu si ndoa yangu, utaanza kuwa na hofu si italipa, si nitafanya biashara gani. Hofu zinakuwa nyingi sana. Na bahati mbaya sasa hizi hofu zinaongezeka katika kipindi hichi, na baadhi ya nyakati za kwenye maisha zinapita pia kwenye kipindi cha kufanana na hofu. Kwa mfano nyakati za kustaafu, 55, 50, 55 hapo kwenda 60, watu wengi ndio wanastaafu au wanawaza kustaafu au wanajiandaa kustaafu. Sasa unachanganya na inachanganyika na zile hofu na wasiwasi wa andropause, inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto. Lakini dalili ya pili, kuwashwa, irritation. Mwili unakuwa unawasha. Kwa wanawake joto linaongezeka, kwa wanaume kuwashwa, irritation. Kwa kunaweza kuwa na kujikuna, Unaweza kuwa na kujikuna sana, unasikia mwili unawasha, kama una vitu vinakutembea tembea, kama una vitu vinawashawasha vinatekenya tekenya, unakuta unajikuna. Ni irritation ya kawaida inatokea. Lakini dalili ya tatu ni kukosa usingizi. Hapa ndipo wanaume wengi hushinda ba, hapa ndipo wanaume wengi hawezi kulala mpaka anywe, hapa ndipo ambao wanaume wengi wengine hutumia mpaka vidonge vya usingizi kwa sababu hawezi kulala, na wengine wanakesha kabisa. Ni kwa sababu mwili unapoteza uwezo wake wa kufanya wewe ulale. Lakini dalili ya nne ni kuchoka hovyo. Unakuwa na fatigue, unakuwa na uchovu ambao unashindwa kuelewa naumwa au siumwi, lakini sio kama naumwa cha hospitalini, lakini hujisikii. Uchovu unakuwa mara kwa mara, unachoka mapema, unachoka kitu kidogo umeshachoka. Uchovu unapozidi ujue ni dalili ya hicho kipindi. Lakini dalili ya tano ni kupungua kwa kumbukumbu. Uwezo wako wa kukeep memory, uwezo wako wa kuweka kumbukumbu unapungua. Kwa hiyo kusahau kwa mara kwa mara kunaongezeka. Na dalili ya sita, kunakuwa na dalili za sonona, kama ambavyo ilitokea kwa mwanamke kwa ajili ya menopause, na mwanaume pia anakuwa na vijidalili fulani fulani vya sonona. Hizi ni dalili gani? Unaanza kujihisi mpweke, unaanza kujihisi utoshi, unaanza kujihisi ufai, unaanza kujihisi kupenda kukaa peke yako, hutaki kuchangamana na watu, unataka mwenyewe mwenyewe tu. Unaanza kujifili hivyo vidalili vya kukata tamaa haraka. Hizo ni vidalili vya sonona. Lakini pia dalili ya saba, misuli yako inaanza kusinyaa. Hapa ndio pale ambapo unashangaa mtu hata kama alikuwa anafanya mazoezi anaanza kusinyaa, mwili unakuwa mdogo, mifupa inakuwa midogo, mifupa inapungua ukubwa wake na pia inapunguza nguvu. Hapa ndiko kwenye riski sasa za kuvunjika, riski za kuteguka. Kwa hata kama unafanya mazoezi, unaanza kushauriwa kufanya mazoezi light kidogo, kwa sababu mifupa na ugumu wa mifupa unaanza kusinyaa, unaanza kuwa mdogo. Mnashangaa mtu alikuwa mkubwa anaanza kuwa mdogo mdogo hivi, unaanza kuwa mdogo kwa sababu mifupa inapungua nguvu. Na mwisho kabisa ni kipindi ambacho tunapata kipara, kama wengine kuna vipara vidogo vidogo, na wengine vinaongezeka kama kaka yangu Gondwe, rafiki yangu na wengine wengi, unaona vipara vinaongezeka. Hizo ni dalili nzuri kabisa. Najua kuna wengine vina vipara vya hela, wengine vya ukoo, lakini andropause ni kipara kitakuja, kinakuja, wengine cha katikati, wengine cha nyuma, wengine cha mbele, lakini vipara hizi ni dalili ambazo zikikutokea ufahamu kabisa kwamba andropause iko na wewe au iko karibu na wewe. Mambo haya, kwa dalili hizi utajua kabisa kwamba mambo ya kiume yanaanza kufifia. Naitwa Dr. Chris Mauki.